Mimi nawaambia for free. Kama mbunge wetu Salasya anapigwa kule Western, my friend, hamtakanyaga nyinyi wabunge wa Nyanza.
Amepigiwa Nairobi.
Hamtaka nani, nyamaza.
Kweli, tutajua kura zetu 2027.
Nyamaza.
Tutajua kura zao, twende.
Nyamaza. Nasema hivi, ile vitu zinaendelea saa hii, Mheshimiwa Salasya,
Niko na swali.
Mheshimiwa Salasya,
Unajua hata mimi nafaa nifuate.
Utamjibu, utamjibu.
Unajua hata inafaa mimi ndo nikuwe mbele yenu.
Utamjibu, wacha tumalize.
Sasa niko tu na nimeona swali tu kwa member.
Ah, swali, swali sasa.
Nimeomba tu. Swali yangu kwa member mwenye uko floor. Oh, hata mimi kitu imefanyia Salasya ijafanya nini? Ijanifurahisha. Lakini member mwenye uko floor unajaribu kuonyesha picha mbaya.
Step mbili nyuma, Step mbili, step mbili, step mbili.
Oh, MP PK Salasya hajapiga in Luo Nyanza.
Tafadhali.
PK Salasya amepigwa Nyayo nini?
Nyayo, Nyayo.
Nyayo, Nairobi.
Amepigwa na watu wa Gabon.
So, Mr. Member mwenye uko floor. Hii mambo inasema ati wabunge kutoka Luo Nyanza wakome wasiende Western kwanza, withdraw hiyo. Nataka uniambie, mbunge mgani Luo Nyanza mwenye alituma mtu ende upige PK Salasya?
Kuna hao majamaa walikuwa wanapiga Salasya jana pale hivyo Nyayo Stadium. Unajua mimi kwanza nilifikiri, unajua Salasya yeye ni mtu funny, anaweza sema anything. So unajua mimi nilifikiri ni kama alikuja, alafu akasema yeye ana support Gabon ipige Harambee Stars. Ndio wasee wakamchangamkia. Kumbe hata haikuwa story. Kumbe story ilikuwa walikuwa wanamtandika wakimwambia sijui respect Raila, respect Ruto. Surely. Unajua mimi sina miaka mingi, lakini ile kidogo niko nayo, nimeishi kujua heshima huwa hailazimishwi. Mi nimeishi kujua heshima ni kitu wewe mwenyewe unajiundia, wewe mwenyewe unajiundia heshima, ndio wasee wengine wanakuheshimu. Sasa imefika hii ya kupiga mtu ndio awaheshimu. Imefika hapo unapiga mtu akuheshimu, which means there is nothing honorable about you. Ukiona unalazimisha mtu akuheshimu, inamaanisha wewe mwenyewe haustahili hiyo heshima. So wale mavijana walikuwa wanafanya hiyo kitu, sidhani kama walienda shule. Sidhani kama hata wamesoma, because huwezi enda kupiga mtu aheshimu mtu mwingine. Inamaanisha huyu mtu mwenye aheshimiwi hana heshima yoyote. Inamaanisha hata yeye mwenyewe hadeserve heshima yoyote, because angekuwa ana deserve, you don't have to force mtu mwingine amheshimu. Ingekuja tu automatically, automatically. So tuache kufanya vitu ni kama za manyani tu. Unajua vitu vingi mnafanya ni kama nyani. Yaani mnafanya vitu kama watu hata hawafikiri, like yeyote aliinua mkono kupiga Salasya, hiyo she is not thinking kabisa. Huyo hata ni mtu hata ukifuatilia ni mtu hata he has lost his life kabisa, hana maisha, hana maisha totally, hana maisha.
Ladies and gentlemen, I want to start by first of all thanking Kenyans for standing with me. That on my Facebook account, the moment I just put up to know, Kenyans were so much eager to know what I'm going through, how am I going. And within a short period of time, the video that I posted, it got up 1 million, 1.5 million, just few minutes, a few hours. That means that Kenyans loves me, and everywhere on X, it was about the train, Salasya, and everywhere. On Instagram, it's about Salasya. Facebook, everywhere, TikTok is about Salasya and everything. First of all, I want to thank Kenyans for standing with me in solidarity, for showing love. And as they say, Kenyans, they watch, they listen, and they judge, and they judge. And what happened yesterday, it was a planned thing. It was a planned game. I remember I was the one who told the people to come to Nyayo. I made a statement, even before any leader made a statement, that on Sunday, that let us all be there. They took advantage because they knew I would definitely come, because I'm not a coward at all, at all. And yesterday, because I know football, it's a game that brings people together, whereby people with different ideologies, we put aside and we come as a nation called Kenya. And that is why I didn't come there with anyone. I didn't come with my bodyguard. I didn't arm myself.
I was helpless. I was like with just a friend who just came with me along, tagged me along. And when I entered, it is something that was planned. And there is a person, they started warning me at the gate. Then when I went, they started like, there is one guy who was following me everywhere I go. I went up to the VIP, he's following me. He's following me. And even when you check that video, it was just like about 10 guys or so. And they can be known, because if it is something that was organic or not planned or natural, somebody will insult you there. He leaves you. Maybe you meet with other people, they insult you, but they are moving. But you see like the guy with, there's another guy even who has bragged on TikTok, wherever. And I saw him, he was there. And even there was another one, number 7, Chokora Msafi, I don't know, somebody of the sort. And you see, you could mark this guy. He went with me from all the way up to the time I was kicked out by them. The good thing is that I was having options. And the option that I was having was very deadly. Maybe we could be telling other stories today. Number one, I could have decided to go because of my life. I could have decided to go, and even that game could have been postponed. I could have gone even to the pitch and go and sit in the middle of the pitch. It was one option, by the way, I was having. And another option was very deadly. And if that one, maybe those guys, they start mob justice, because we also have other fans. It will have caused stampede. People could, and I thank God that I went alone. I didn't go with my bodyguards. I didn't arm myself, because that place could have burned. We could be talking, that was a disaster. Could have been a disaster as we speak right now. Could have been a disaster. Because